Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Haya, asante sisi kwa kutufuatilia Nipe Tano. Unatusikiliza TBC FM Jumapili kuanzia saa 6 pale mpaka saa 9, na namba yetu ya kwenye radio ni 0736260270. Unaandika message ya kwenye television, ma television runinga TBC 1 ama TBC 2, unaiona namba hapo, unaandika message. Na sana sana nasisitiza hizo za WhatsApp kwenye television, ili tuweze kupata kujibu, kurespond kwa wepesi zaidi. Huko inakuwa ni rahisi zaidi. Mimi ni Khalid Gangana, vile vile unaweza kunicheck Instagram, Facebook na Twitter, Khalid Ali Gangana, the same name, hivyo hivyo Khalid Ali Gangana. Na tunashukuru kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia na kutupa maoni yako nini. Tunaalika watu wa aina tofauti. Leo nataka tuzungumze mambo ya elimu kidogo, nini nini. Basi katika kujadili hilo hapa leo, tunaye mwalimu wa St. Anne.
Yeah, ndio.
Mwalimu nani?
Mimi naitwa Mwalimu Gladius Ndietabula, ni mchambuzi na mshauri wa masuala ya elimu nchini, lakini pia ni mkuu wa shule za St. Anne Maria za Mbezi pale Kimara kwa Msuguri, Dar es Salaam. Naam.
Umesema ni mkuu wa shule.
Yeah, ndio.
Kuna tofauti ya mkuu wa shule na mwalimu mkuu?
Ni ya kabisa. Mwalimu mkuu ni tunasema ni head wa shule za msingi na awali. Mkuu wa shule ni mkuu wa shule za sekondari, lakini kwangu mimi ni vyote vyote.
Kwa nini yani imekuwa hivi yani? Nashangaa huko.
Ni maneno yanayotumika tu. Mwalimu mkuu ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi, mkuu wa shule ni mkuu wa shule za sekondari. Mimi ni vyote, ni mkuu wa shule lakini pia ni mwalimu, kwa sababu nasimamia shule ambazo zina awali, zina msingi, lakini pia zina sekondari.
Mwalimu mkuu.
Yeah, ndio.
Na wewe ni kuanzia chini kule kabisa mpaka advance.
Yeah, kabisa kabisa. Kabisa kabisa, ndio.
Nyinyi mna 5 na 6 pia.
Yeah, tuna 5 na 6 ndio. Yeah.
Ni umri ama kigezo cha elimu ama uzoefu kazini wa kufanya uwe mkuu wa shule?
Yeah, nafikiri ni vyote, naweza nikasema vyote. Kwanza nafikiri kigezo kwamba lazima uwe umesoma ualimu, lakini pia kwa level ipi unaongoza level ipi. Lakini kingine naweza nikafikiri kwamba labda pengine ni uzoefu, kwa sababu usipokuwa mzoefu maana yake huwezi kuisimamia taasisi ya elimu ikaenda. Elimu, unajua msomi mmoja aliwahi kusema huko nyuma nyuma kwamba ukitaka kuua taifa, ukitaka kuliua taifa kwa vyovyote vile, uwa elimu, kwa sababu tusingempata Gangana leo wa Nipe Tano. Kwa hiyo nadhani uzoefu wa kazi ile ya ualimu na usimamizi ndio inayokufanya uwe mkuu wa shule wa taasisi kubwa kama ile pale, kwa maana kwamba utaipeleka vizuri kusudi mambo ya elimu yale pote yaweze kwenda vizuri. Ndio.
Kwenye title hiyo hiyo ya ukubwa wako pale, iwe mwalimu mkuu ama mkuu wa shule, kuna wanaofundisha na wapo ambao hawafundishi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nafikiri ni kutokana na uhitaji ama mazingira yaliyopo pale. Wewe unafundisha?
Mimi nafundisha, ndio. Yeah, mimi nafundisha.
Maana kuna walimu wengine mabosi tu fulani hawafundishi, labda kwa sababu walimu ni wengi ama nini.
Kwanza niseme huwezi kuwa mkuu wa shule au mwalimu mkuu bila kuwa mwalimu. Yaani ili uweze kuwa na title ya kusimamia shule iwe ya msingi au sekondari hata ya awali, lazima kwanza uwe na sifa ya kuwa mwalimu. Na uweze kutoka chuoni moja kwa moja unakwenda kuwa mkuu wa shule ni mara chache mno. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba miongoni mwa vigezo vinavyofanya mtu ateuliwe kuwa mkuu wa shule au mwalimu mkuu ni kazi nzuri sana anayofanya kwenye ufundishaji, kwa sababu kazi kubwa sana ya kuongoza shule, ukiachana kazi nyingine nyingi sana, kimsingi ni kusimamia shughuli za ufundishaji, kwa maana ya kuongoza walimu wenzako na kuwasimamia wanafunzi.
Na mimi nilikuwa nataka nijue majukumu mengine ni yapi tofauti na kufundisha.
Kwa hiyo ili kusudi uweze kuwa mwalimu mkuu mzuri au mkuu wa shule mzuri, lazima ufundishe. Sasa wale wenzetu ambao pengine hawafundishi kama ulivyosema, pengine ni mazingira. Inawezekana idadi ya walimu waliokuwa nao ni wengi, wanajitosheleza kiasi kwamba mkuu wa shule au mwalimu mkuu anaona hana uhitaji wa kufundisha, lakini pia pengine ukubwa wa taasisi na majukumu aliyokuwa nayo. Lakini pamoja na hayo yote, mimi nasimama kwenye professionalism kwamba mkuu wa shule au mwalimu mkuu lazima awe sehemu ya zoezi la ufundishaji na ujifunzaji, ili kusudi aweze kujua changamoto zinazotokana na zoezi hilo, lakini pia kipi kinahitajika, kipi kimezidi, kusudi aweze kurekebisha. Sio kila kitu unaambiwa tu kwamba labda pengine wanafunzi labda wamefeli. Huenda anayekuambia wamefeli au wamefaulu amekuambia kukuridhisha, lakini ukiwa sehemu ya zoezi la ufundishaji na ujifunzaji utapata sura nzuri sana, na hivyo hata ukipata taarifa nyingine rahisi wewe kama mkuu wa shule au mwalimu mkuu kuchukua hatua, kwa sababu wewe ulikuwa sehemu ya ufundishaji.
Na lazima uchape.
Kuchapa, adhabu ya viboko iko kwa mujibu wa sheria. Kwamba mwanafunzi anatakiwa kuadhibiwa, lakini nasema si kila kosa mwanafunzi anatakiwa kuadhibiwa. Yako makosa ambayo kwa mujibu wa sheria mtoto anatakiwa kuadhibiwa. Yako makosa mengine pia ambayo ukitumia pia busara, hata kama sheria inaruhusu aadhibiwe, sio lazima uadhibu. Kuna namna tunasema ni reinforcement, kuna positive na negative reinforcement. Kuna adhabu ambazo unaweza ukampa mtoto ambazo hata sio za kumchapa. Kwa mfano, kuna adhabu unaweza kumwambia mwanafunzi kwamba wenzako watakapomaliza masomo, watakapomaliza ule muda wa darasani, let's say saa 10 au saa 9, wewe utabaki darasani kufanya zoezi ambalo hukufanya. Sasa hakuna asiyependa kupumzika. Hata wewe nikikwambia kwamba baada ya kipindi chako uendelee kukaa mpaka kesho, pengine ungetamani upumzike kidogo, urefresh na nini, lakini ukiambiwa ubaki kwa kama sehemu ya adhabu, maana yake ni kwamba next time hutofanya kitu ambacho umefanya.
Kwa hiyo vipi adhabu ya sheria ya adhabu ya viboko tufute?
Kwa assessment ndogo ninayoifanya kama mtaalam na mchambuzi wa masuala ya elimu, adhabu ya viboko haitakiwi kufutwa.
Mwalimu, unaridhishwa na mapambano ya dhidi ya adui ujinga nchini?
Kwanza nichukue fursa hii kuishukuru serikali yetu ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Taifa letu naweza nikasema kwamba hatua zinazochukuliwa na taifa zinaridhisha katika kupambana na ujinga duniani. Nikupe mfano mmoja tu. Leo hii wanafunzi ambao watoto wanaokuwa, tumeona juzi kwamba serikali ilijenga madarasa karibia nchi nzima na ikasisitiza kila mtoto mwenye sifa kwa maana ya umri kuanzia miaka 5 aende shuleni. Hakuna visingizio kwamba shule haina darasa, shule haina mwalimu, shule haina vitabu, aende shuleni. Hiyo ni hatua kubwa sana, naweza nikasema kama taifa, kwa sababu akisha kwenda shuleni manake atasoma. Kwa kupitia kusoma, hata kama akisoma shule ya msingi tu, naamini kwamba ataondoa ujinga. Kwa hiyo jitihada zinazofanywa na serikali pamoja na changamoto ndogo ndogo zilizokuwepo ambazo bado zipo, lakini cha kwanza kabisa ni aende shule. Amesomea wapi? Kama ni amesomea chini ya mti au darasani hamna dawati au mwalimu yupo, lakini angalau yuko shuleni. Kama wakienda shuleni, kama mwanafunzi ameenda shuleni, mimi naamini kwamba walimu waliokuwepo hata kama pengine watakuwa hawatoshi, rasilimali zilizokuwepo hata pengine kama zitakuwa hazitoshi, zitatusaidia kuondoa ujinga. Kwa hiyo mimi naweza nikusema kwamba pamoja kwamba tuna hatua kubwa ambayo tunahitaji kupiga, lakini jitihada zinazochukuliwa na serikali pamoja na wadau mbalimbali kuondoa ujinga, naweza kusema kwamba zinaridhisha, zinatia moyo kwamba huko mbele ya safari, baada ya miaka michache ijayo, tutakuwa kwenye sehemu nzuri sana kielimu.
Wewe umesoma shule za St. Anne ama shule zile nyinginezo za serikali unasema?
Mimi nimesoma mchanganyiko. Mimi nimesoma shule ya msingi, nimesoma shule ya serikali, shule ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha 4 nimesoma shule ya serikali, kidato cha 5 mpaka cha 6 nimesoma shule ya St. Anne Maria Academy ambako mimi ndo mkuu wa shule leo. Ilitokea tu nimesoma pale form 5 na form 6, nimekwenda kusoma chuo, nimerudi kuomba kazi na nimepewa kazi, nimeaminiwa. Kwa hiyo nimechanganya kote kote.
Kwa hiyo umerudi katika shule yako ambayo umesoma.
Ya, kabisa kabisa nimerudi pale pale. Kwa hiyo niko nyumbani.
Walimu uliokuta wale kufundisha pale.
Walimu walionifundisha nimewakuta, sio walimu tu, nimewakuta walimu, nimewakuta wafanyakazi wengine, na leo nawaongoza na maisha yanakwenda.
Wewe usingekuwa mwalimu ungekuwa nani wewe?
Mimi kwanza mimi historically malengo yangu ilikuwa ni kuwa daktari, na hata baada ya kumaliza kidato cha 6 nilichaguliwa kwenda kusoma Doctor of Medicine Muhimbili, lakini pengine haikuwa mipango ya Mungu. Nilipofika pale nikasoma wiki moja, nikaona ratiba ilivyokuwa ngumu. Mimi akili yangu, mimi ni mtu wa mambo mengi kidogo, huwa sihitaji kufanya jambo moja. Nilitamani kuwa nasoma huku nafanya kazi. Nilipokwenda kusoma udaktari pale Muhimbili wiki ya kwanza, nikajikuta niko busy siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nikaona nibadilishe chuo, ni cancel registration, niende kuomba kusoma pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikafanya education, lengo nipate angalau gaps kidogo za kuweza kutafuta chochote kile mtaani. Kwa hiyo mimi naamini kwenye kufanya kazi sana na sihitaji kuwa na kitu kimoja.
Kwa hiyo wakati unasoma huko unafanya kazi.
Yeah, niliweza kufanya kazi.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya kazi ya kufundisha. Yeah. Na naweza kusema pia kilichonifanya pia niweze, umeniuliza hapa, niweze kuwa mkuu wa shule pengine haraka, ukicheki umri wangu na watu ambao tunafanya nao kazi pengine au wakuu wa shule wengine, umri wao ni mkubwa kuliko mimi. Kilichonifanya ni kwamba nilipata uzoefu nikiwa bado chuo, na madarasa niliyopewa nifundishe nikiwa chuo, nilikuwa nafundisha physics na chemistry. Darasa langu la kwanza nilofundisha form 4 walikuwa wa 7 kitaifa. Kwa hiyo hiyo ikajenga imani kwa jamii, lakini pia kwa taasisi ni kwa wadau kwamba mimi ni mwalimu mzuri sana ambaye naweza nikafundisha wanafunzi wakaelewa. Kwa hiyo
Shule wewe ulikuwa unafaulu vizuri sana?
mimi nilikuwa nafanya vizuri sana darasani. Nilifaulu tangu huko shule ya msingi mpaka form 4 mpaka form 6 nilipata division 1. Kwa hiyo nilikuwa vizuri sana darasani, ndio.
Sije kama tunaongea na moja kati ya TO hapa. Ukuwahi kuwa TO?
Niliwahi lakini sio kitaifa. Kwa mfano form 4 hata form 6 yenyewe nilikuwa naongoza kimkoa kwenye mikoa niliyosoma.
Wewe umesoma mikoa gani?
Nimesoma primary nimesoma mkoa wa Kagera, na shule ya sekondari pia form 1 mpaka form 1 nimesoma mkoa wa Kagera.
Na ndio home kabisa huko.
Yeah, na upande wa form 5 na form 6 nimesoma Dar es Salaam hapa. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya vizuri katika masomo yangu, ndio. Yeah, asante sana.
Hongera sana. Mazingira bora ya elimu ni yapi? Ambayo ni kilio watu wakisema tunasikia mazingira bora, mazingira bora, mazingira bora, mnahitaji mazingira bora ni ya kufundishia, ya kufundishwa, ni yapi ya? Tunamaanisha nini?
Yeah, mazingira bora ya kufundishia na kusomea naweza nikasema ni swala mtambuka, linategemea na namna ambavyo mtu fulani analidefine, lakini angalau mambo ya msingi sana ambayo tunaangalia.
Tuwapeleke bichi.
Jambo la kwanza tukiangalia upande wa wanafunzi, tunasema learners kwa lugha ya kitaalamu, tunaangalia kwanza uwepo wa rasilimali ambazo mwanafunzi anatakiwa azitumie, kwa maana ya kwanza madarasa, kwa sababu mwanafunzi akisomea nje wakati mwingine au sio wakati mwingine, wakati wote tunasema learning and teaching haitakiwi kuwa interrupted, yani kuingiliwa na external forces. Kwa mfano unafundisha alafu gari inapita au mtu mwingine anapita anazungumza, kwa hiyo mwanafunzi akisikia anaweza kuondoka kwenye mstari. Kwa hiyo lazima kuwe na madarasa ya kutosha pengine kwa wanafunzi, lazima kuwe na madawati, lazima kuwe na vitabu, lazima kuwe ya kabisa, kwa sababu kukiingiliwa na jambo jingine, kwa sababu ni kusoma ni jambo linalotumia akili.
Kwa hiyo kusoma ni kama kuwinda vile.
Kwa hiyo unaweza ukawa unasoma unafanya jambo fulani, akapita mtu ukapita gari, concentration inarudi sehemu nyingine. Kwa hiyo ile learning and teaching tunasema haiwezi kuwa effective ikiwa interfered na external forces. Kwa hiyo kukiwa na madarasa, kukawa na madawati au viti na meza, kukawa na vitabu, kukawa na walimu wa kutosha, kukawa pengine na maabara kama kuna science pale, kukawa na library kama ni library kwa ajili ya kujisomea. Kama shule ya bweni iwe na rasilimali za kibweni kama bweni, mabweni yenyewe, vitanda na mambo mengine. Sasa wanaposema kwamba mazingira si salama au sio bora, maana yake kunakuwa na mapungufu kwenye haya mambo. Kwa mfano, unaweza ukawa na madarasa mazuri sana, vitabu, una viti, una meza, una kila kitu, lakini walimu hawaendani na idadi ya wanafunzi iliyokuwepo. Au walimu waliokuwepo pengine wanatoka mbali pengine. Kwa hiyo mwalimu anaishi labda Kigamboni, anafundisha let's say Mbezi mwisho. Kwa hiyo huyu mwalimu hawezi kuwa vizuri kisaikolojia, lakini wakati mwingine pia hawezi kuwahi kwa wakati kwenda kuwafundisha wale wanafunzi ambao anatakiwa awe nao. Kwa hiyo mazingira bora ni jambo pana kidogo, linategemea na sehemu husika.
Sawa sawa. Uligusia hapo walimu na idadi ya wanafunzi. Angalau mwalimu mmoja wanafunzi wangapi?
Mwalimu mmoja anatakiwa kudili na wanafunzi 40 angalau anatakiwa, kwa sababu darasa, standard ya darasa inatakiwa kwa wanafunzi 40 mpaka 45. Sasa unapokuta let's say darasa lina wanafunzi let's say kuanzia 50 na kuendelea, manake tunaashumu kwamba huenda mwalimu asipokuwa makini akashindwa kumudu wanafunzi wakati wanafundisha darasani. Umeona? Sasa ukiachana na mkondo, mwalimu anaweza akawa anafundisha let's say mkondo sawa na wanafunzi 40, lakini labda darasa lake au anafundisha madarasa mawili yenye wanafunzi labda jumla labda let's say 400 au labda 500. Sasa je, mwalimu ataweza, kama labda amefundisha amemaliza, ataweza kutoa zoezi na kusahihisha madaftari yale? Kwa sababu assessment ya kwanza ni ile ambayo unamfundisha mwanafunzi alafu unampa swali au unampa zoezi aweze kufanya, uweze kujua kwamba je alielewa au hakuweza kuelewa. Kwa hiyo
Nimekuelewa kitu kimoja hapa.
yeah,
Kuna umuhimu mkubwa sana licha ya kuwa na mwalimu na wanafunzi, lakini maisha yanatakiwa mwalimu na mwanafunzi.
ndio ndio ndio
Hicho ndo nimekielewa.
ndio kabisa. Yani inatakiwa kuwe na ukaribu au na urafiki ya kati ya mwalimu, hapana, mwalimu pamoja na mwanafunzi ya, kwa sababu unajua Mungu ametuumba tofauti.
Wa mwalimu na mwanafunzi, sio wanafunzi. Wanafunzi ndio, lakini yani mwanafunzi awe yule wa kila siku kufuatilia maendeleo nini.
Hawa learners tunasema kuna categories tatu za learners. Kuna fast learners ambao tunasema yeye hata ukimwambia kitu kidogo tu anaelewa haraka na anaweza kujiongeza. Kuna wale moderate learners ambao wao ujifunzaji wao ni wa taratibu, anahitaji akusikilize vizuri sana, aulize swali, adiscuss na mwenzake, aende kwenye references. Lakini kuna learners ambao tunasema wanajifunza taratibu, ni slow learners. Wale wanahitaji hata baada ya kujifunza wapate muda wa pekee na mwalimu.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Mkuu wa shule za St. Anne.
Yeah, kabisa.
Okay, St. Anne Maria.
St. Anne Maria Academy ndio.
Za shule ama ya shule?
Ni za shule kwa sababu shule zetu ziko nyingi kidogo sisi.
Shule nyingi. Kwa hiyo shule nyingi.
Pale ndani tu kuna shule ya awali ambayo inajitegemea kwenye campus yetu. Kuna shule ya msingi ambayo inajitegemea, kuna shule ya sekondari ambayo inajitegemea, lakini pia shule St. Anne Maria inamiliki shule nyingine ambazo ziko nje ya pale. Tunayo shule ya sekondari Brilliant ambayo iko pale Temboni.
Kwa hiyo sasa shule zote mkuu ni wewe.
Shule zote ziko chini yangu mimi, ndio.
Lakini shule zenyewe pia zina mkuu wa shule.
Zina wakuu wa shule kule, ndio.
Kwa hiyo uko top.
Yeah, kabisa.
Okay.
Ndio. Yeah.
Na unafundisha shule moja lakini wewe au shule zote?
Nafundisha shule moja hiyo, lakini hizi shule nyingine sasa ninawasaidia wenzangu wanaofanya kazi kule namna bora ya kusimamia ufundishaji kwenye shule zao.
Serikali imeongeza jitihada kubwa sana katika kuboresha mazingira ya elimu ama kuboresha elimu sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Tuliona Rais Samia akitoa fedha nyingi sana, madarasa nini, hususan zile fedha za Uviko 19.
Ndio. Ndio.
Lakini kila siku tumekuwa tukisikia hizo bajeti nini. Jicho la serikali lipo kwenye elimu kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio. Ndio.
Na kumekuwa na matokeo mazuri miaka hii 10, 6, 7 hivi. Mpaka sisi tukiwa tunasubiri matokeo tuone serikali imewapiga wale kiasi gani au wale wa binafsi nao wamewapiga kiasi gani.
Ndio.
Nimeona kumekuwa na mchuano mkali sana sasa hivi.
Ndio.
Maana serikali inakuja inakataa, lakini sasa ile inawagonga kabisa nyinyi.
Ndio.
Na binafsi ndio walikuwa kwa muda mrefu wakiongoza zikiheshimika namna hiyo.
Ndio. Ndio.
Unaona huu ushindani ni sahihi zaidi katika kukuza elimu kwa dhana hiyo ya ushindani wa kusubiria ile matokeo.
Yeah. Yeah. Kwanza nataka niseme kwamba kazi kubwa ya shule za binafsi au sekta ya binafsi ukiachana hata na elimu ni kuisaidia serikali kutoa huduma. Na tunapokuja sisi sekta binafsi tukawa tunatoa huduma ambayo ni bora zaidi, inaongeza chachu ya ushindani ndani ya watendaji wa serikali. Kwa hiyo ni jambo jema kwetu sisi kama wawekezaji, lakini pia ni jambo kubwa sana kwa serikali, kwa sababu sisi sote tuko chini ya mwavuli wa serikali. Shule zetu zimesajiliwa kwa mujibu wa sheria, zinaongozwa na miongozo inayotolewa na wizara zinazosimamia elimu. Sasa mimi nafundisha shule ya St. Anne Maria Academy. Wakati mwingine kufanya kazi St. Anne Maria Academy haimaanishi kwamba nina uwezo wa kumsomesha mwanafunzi St. Anne Maria Academy. Huenda naweza nikawa nafanya kazi St. Anne Maria Academy, lakini mwanafunzi wangu anasoma shule ya serikali. Kwa hiyo shule za serikali kuanza kufanya vizuri ni jambo jema sana, kwa sababu kwanza wale ni Watanzania, yani watoto wote ambao wanafundishwa kwenye shule zote za umma na za binafsi, wote ni Watanzania wenzetu. Tunatamani kesho na kesho kutwa wasonge mbele, kwa sababu hatujui ni shule ipi itatoa Mheshimiwa Rais Samia wa kesho, hatujui ni shule ipi itatoa mbunge, itatoa Mheshimiwa Waziri, itatoa mtangazaji kama wewe na viongozi na wataalamu wengine ambao tunawahitaji. Kwa hiyo ushindani huu ambao unakuja kati ya shule za serikali pamoja na shule za binafsi, naweza kusema ni ushindani mzuri sana ambao utasaidia kuinua kiwango cha elimu nchini.
Ukiacha mbali kwa tafsiri ya kufanya vyema kitaaluma kwa mwanafunzi, tunaishi vipi na vipaji vinginevyo shuleni?
Ndio.
Yaani awe na matokeo mazuri ya kitaaluma, lakini na vipaji vile vingine viwe pia na mwendelezo.
Ndio. Ndio. Yeah.
Maana inasemekana katika mataifa haya ya Afrika shule ndo zinaua vipaji vingine zaidi kuliko za taaluma.
Kabisa.
Tunaangalia sana taaluma.
Ni kweli. Yeah.
Tunaishi vipi hapa?
Yeah, mimi nafikiri tunaishi navyo vizuri, lakini bado tunahitaji kupiga hatua. Nakumbuka wakati Mheshimiwa Rais Samia alipoingia madarakani, alipoapishwa, akawa anawaapisha nafikiri makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu. Alielekeza kwamba mitaala ya elimu tuliyokuwa nayo irejewe, haina uhalisia wa maisha yetu ya Kitanzania. Akasema iboreshwe. Na baada ya kusema hivyo, nakumbuka Wizara ya Elimu kupitia Taasisi ya Elimu walilaunch program ya kutoa maoni na mapendekezo ya kuboresha.
Watu wa tech wale.
Na mimi kama mdau na mchambuzi na wengine tumechangia mawazo yetu.
Wewe ulichangia nini wewe?
Miongoni mwa mchango nilioutoa mimi, nilisema kwamba ni lazima kama taifa tutafute namna ya kuingiza vipaji moja, yani vipaji vya watoto vile vipawa moja kwa moja kwenye mtaala. Kwa mfano, umeongea vizuri sana, mwanafunzi anafanya vizuri sana darasani, si ndio hivyo? Sisi kwa sababu anafanya vizuri sana darasani tunasema kwamba asicheze mpira, lengo ni kwamba aweze kufanya vizuri darasani. Na ni kweli, kwa sababu mzazi anapomleta mwanafunzi shuleni, yeye anatamani mtoto afaulu, kwa sababu akicheza mpira. Leo hii nikuulize swali moja, ni kwamba leo tuna timu kwa mfano kama timu ya taifa hivi, unaamini kwamba Timu ya taifa, wachezaji wanaocheza timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ndio wachezaji bora kuliko wote taifa zima. Lakini je, tuna mfumo mzuri wa kuweza kuassemble, kuwa collect wachezaji wote nchi nzima? Tunaishia tu UMISETA au UMITASHUMTA ambayo inafanyika kwa mwezi mmoja tu mwaka mzima. Lakini kuna watoto wako kule Kigoma, wako kule Mwanza, wako kule Kiwira, Mbeya kule ndani wamejificha huko. Ni wachezaji wazuri sana wa mpira, ni wachoraji wazuri, ni waimbaji wazuri sana, lakini wanapatikanaje? Je, mtaala wetu wa elimu
Hata hiyo UMITASHUMTA au UMISETA yenyewe mwanafunzi kupata nafasi ni ngumu.
ndio mtaala wetu wa elimu unawabebaje, unawachukuaje, unawapata wapi? Kwa sababu wako kule mashuleni, mwalimu anasema lazima upate A ya hesabu, lakini huku kwenye mpira inawezekana akawa anaminywa kwa sababu kwanza hakuna mtihani wa mpira. Kwa mimi nilisema kwamba vipaji viingizwe kwenye mtaala mpaka wafanye hata mitihani, yaani mtoto aende afaulu kwamba amepata grade A kwenye uchezaji wa mpira, ili Taifa Stars wamuone, ili Simba wamuone, ili Yanga wamuone.
Lakini hapo kuna haja ya kuangalia kipaji chake. Sasa sio mwapeleke watoto wote kwenye mpira.
Ndio kwamba wameingia let's say darasa la kwanza, waruhusiwe kila mtu kwenye kipaji chake ajulikane, huyu anajua kuchora, huyu anajua kucheza, huyu anajua kuchora, na wawezeshwe, waachwe, kuwe na muda wa kufanya shughuli nyingine ambazo ni tofauti na wadarasani, na zile shughuli zikifanyika zipewe kipaumbele. Mimi ninakumbuka mimi nilikuwa mchezaji mzuri sana wa mpira nikiwa shule ya msingi, lakini nilipoingia nilikuwa namba 7, nilikuwa striker mzuri sana na
Ulikuwa goalkeeper? Maana namkumbuka mwalimu mmoja rafiki yangu nilisoma naye chuo, Abdul Malik. Sasa hivi anasoma udaktari, anafundisha chuo kikuu Dodoma kule.
ndio.
Alikuwa goalkeeper na kutoka huko huko kwenu huko ndo akasema hivi ulikuwa goalkeeper?
Kwa hiyo nilipofika darasa la 7, wazazi wakanizuia kucheza mpira kabisa. Lengo ilikuwa ni kwamba nisome nipate wastani wa A. Sasa utaweza kuona kwamba wakati mwingine wako sahihi, kwa sababu ninge concentrate kwenye mpira nikashindwa kupata wastani wa A, pengine ningeishia huko huko kijijini na nisingekuwa nasikika leo hii hapa kwenye TBC Taifa.
Nimesikia kwamba uwezo binafsi wa mwanafunzi nao una nafasi kubwa katika ufaulu.
Ndio.
Tunakuzaje uwezo wa mwanafunzi?
Uwezo binafsi nimesema ni kweli una cha kufanya kwenye performance ya mwanafunzi. Ili tuweze kukuza uwezo binafsi wa mwanafunzi ni kumpa mahitaji muhimu ya mwanafunzi. Kwa mfano, mimi niliwahi kusoma na mwanafunzi mmoja darasani, alikuwa ni mzuri sana, tulikuwa tunachuana, lakini kutokana na mazingira aliyokuwa anaishi alikuja kupata division 0 form 4. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaishi na wazazi ambao hawamfuatilii. Amerudi shuleni, asijisomee, wakati mwingine hana mahitaji, hana uniform, inabidi akatafute.
Sasa wanasema wale wazazi wenyewe hawajui kusoma.
Sawa, lakini kujua kusoma ni jambo la kwanza, lakini kumuhimiza mtoto asome, kwa sababu hakuna asiyejua manufaa ya elimu. Mimi sijui kusoma, lakini najua kwamba Gangana ni mtangazaji kwa sababu alisoma. Kwa hiyo naweza nikamtrain mwanangu, nikamwambia bwana, kaa chini usome, daftari hili hapa, kalamu hii hapa, nauli ya kwenda shuleni hii hapa, nina hela leo nimekununulia kitabu hiki hapa, nina kiela kidogo nenda tuition. Lengo ni kwamba mimi sijui kusoma, lakini yeye anaweza kusoma, kwa sababu matunda ya kusoma hakuna asiyejua. Kwa hiyo na pia akifika shuleni, je, mazingira ya shule yanamuinfluence vipi? Lazima tumuencourage kwamba wewe una uwezo kufanya 1 2 3.
Leo utaka tupige kote kote hapa.
Ndio.
Kwa nini tunasema kazi ya walimu ni wito?
Kazi ya walimu ni wito, kwa sababu walimu wanapokea watoto wa aina zote. Watoto ambao wametoka kwenye malezi tofauti tofauti. Wakati mwingine usipokuwa na wito au usipotumia busara, unaweza ukafanya maamuzi ambayo wakati mwingine sio sahihi. Ndio maana umesikia sometimes unaambiwa mwalimu amempiga mtoto mpaka labda mtoto ameumia au amefanya nini, au mwalimu ameshindwa kutimiza wajibu wake. Ni kwa sababu tunapokea watoto wa tabia tofauti. Huyu amekuwa na wazazi, huyu amekulia mtaani, huyu amekulia Kariakoo, huyu amekulia Kagera. Kwa hiyo wanakuwa na tabia tofauti, mwingine mbaya, mwingine nzuri, mwingine mwizi, mwingine mgomvi, mwingine ana matusi.
Wengine wana tabia za wizi, kufinyana,
Kwa hiyo lazima usimame imara kumlea kama mwanao.
wengine na mashetani.
Ndio, kwanza lazima wote uwachukulie kama watoto wako. Ukishawachukulia kama watoto wako, maana yake ni kwamba utawaelekeza kwa nia, yani kutoka moyoni kwamba ningetamani wabadilike wawe kama mimi au wawe kama fulani. Kwa hiyo itakuhitaji kujitoa muda wako na wakati mwingine gharama yako. Mimi kuna wakati unaongea na mtoto unagundua kama mtoto huyu huwezi kutumia nguvu, namnunulia hata soda kidogo au hata chungwa unampatia, ili kwanza avute hisia kwamba mwalimu ananipenda. Okay, kwa hiyo kama ananipenda anachoniambia ni sahihi. Sasa ukiwa rough kwamba labda hujali, hutotumia muda wako wa ziada kukaa na wanafunzi kuwaelekeza, hutotumia wakati mwingine pesa yako wewe mwenyewe mfukoni uliokuwa nayo umnunulie mwanafunzi kitu, lengo ni kummotivate.
Simu ni hatari shuleni. Nasikia mnakataza sana simu, wanafunzi kununua simu.
Simu ni hatari kwa sababu unajua simu ina mawasiliano, simu ina mambo mengi sana. Nimempa mwanafunzi, na leo hii siku hizi kuna vifurushi, watoto wanachati, wanaangalia mambo mengi sana kwenye mtandao. Mwanafunzi akiwa na simu lazima tukubaliane. Maeneo mengi sana ambako utamkuta, moja atakuwa anawasana na marafiki zake, wanaongea tu mambo ya mtaani huko, lakini namba mbili utamkuta anatafuta nyimbo, anaangalia nyimbo, anaangalia hivi. Kwa hiyo inapunguza concentration. Leo hii unaweza ukaenda sehemu, achana na wanafunzi. Naweza nikaja hapa TBC, nikaenda reception, nikamkuta secretary anabonyeza simu, namuongelesha dakika 10 anisikilize. Kuna sehemu niliwahi kwenda, naambia habari za leo, asikii habari za leo mpaka nikagonga meza, ndo anastuka.
Ukatamani utumie walimu wako kuchapa pale kidogo.
Ndio anastuka anakuambia za leo. Kwa hiyo simu, kama hata sisi watu wazima ambao yani naishi simu naishi nayo na nina miaka mingi sana, kuna wakati dereva anagonga eti kwa sababu alikuwa anajibu message wakati anaendesha. Kuna wakati mtu anashindwa kutimiza majukumu yake kwa sababu alikuwa anaongea na simu. Sembuse mwanafunzi ambaye anahitaji muda mrefu asome, na sio tu asome, aelewe, na wakati mwingine ahifadhi kumbukumbu kichwani.
Mwalimu anaingia darasani ama shuleni asubuhi kabisa, anatoka saa 11 aende nyumbani akasahihishe majukumu ya nyumbani. Hana muda mwingine wa kufanya mambo mengine, shughuli za maendeleo. Kilio chao kikubwa ni maslahi yao, fedha, mshahara iwe mkubwa, mfuko utune mwisho wa mwezi, pengine na motisha na vitu kama hivyo. Unaona jitihada za wadau katika kumaliza kilio hiko, na nguvu hiyo ni sawa ama tuonge nguvu iongezwe zaidi, tupige domo zaidi?
Ya kwanza niseme kwamba
Maana hata kama wengine mishahara kawaida nini, lakini walimu saa nyingine ukikaa ukijipima unaona hii ngoma ngumu.
umesema vyema kwamba mishahara ni walimu muda mrefu sana inatakiwa mwalimu autumie na wanafunzi. Na ukisema utumie muda wa kazi tu ukimbie ukafanya shughuli nyingine, tukubaliane kwamba teaching and learning haitakuwa effective, hatutazalisha wataalamu tunaowahitaji kama taifa. Kwa hiyo ni kweli jitihada kubwa zinafanyika. Juzi nimesikia Mheshimiwa Rais ameruhusu walimu wapandishiwe madaraja na anakwenda kuajiri walimu wengine na mambo mengine kama hayo, na ameongeza by the way mishahara kwa watumishi ambao pia inawagusa walimu wanaofundisha shule za umma, waongezewe kidogo mishahara. Lakini mimi naweza kusema kuna haja ya kulitazama upya. Walimu hawana muda mrefu sana wa kufanya shughuli nyingine mtaani, kwa sababu karibia hata akirudi nyumbani inatakiwa asaishe.
Labda aende na ubuyu wake sasa darasani tena mwalimu anauza ubuyu sasa, alafu usiponunua tena anakuchapa sasa.
Ya haitakiwi. Haitakiwi. Kwa hiyo naweza ushauri wangu ni kwamba serikali ipo ushika mfumo wa elimu tutaliua taifa, kwa sababu kila kitu, kila mtu ametoka shuleni. Kwa tusipopaboresha shuleni tutaharibu au waliokuwepo kama ninyi na sisi wenyewe tunazeeka, muda wetu unaisha. Lakini sasa je, tunajipanga kwa ajili ya kutengeneza kizazi kijacho? Ndio maana nikasema kwamba serikali itazame kiwango cha mshahara upya cha walimu, lakini pia ikiwezekana pia iangalie basi hata masaa ya ziada ambao wanayafanya wakiwa kazini, waweze kupewa angalau chochote kitu cha kuweza kuwasaidia kusongesha maisha ili kusudi waondokane hali duni waliokuwa nayo, wasonge mbele na maisha yaendelee.
Na wewe wenyewe hata walimu wako wenyewe ukiwauliza hiyo kazi ya walimu wanaipenda?
Daktari, engineer, nani nani wanaipenda, ndio maana wanaifanya. Wengi wanaipenda, ndio maana wanaifanya.
Na kila mtu anaweza kawa mwalimu.
Kila mtu hawezi kuwa mwalimu, wachache wanaweza kuwa walimu. Yeah. Kwa hiyo
Maana imewekwa kama kazi ya kukimbilia hivi saa nyingine.
nafikiri kingine ni ya kukimbilia, kwa sababu nafasi za walimu ziko nyingi sana, kwa sababu shule zinazidi kuongezeka. Hiyo ni sababu kubwa kwamba mtu akisoma walimu yuko likely kupata ajira, kwa sababu shule zipo na sio zipo, zitaendelea kujengwa.
Kama ajira na zitaendelea. Mwalimu, tunakushukuru. Sisi umekumbusha hapa stori za walimu.
Asante sana.
Mwalimu kakumbuka zamani DJ Omi zile za saa 4 zile ice cream una kitu nini, mwenzako anakukatia hivi, mwingine mchoyo anatia mate, ukutana na muuni kama DJ Omi anakuambia nafuta, unachukua nafuta afu anaila.
Yeah. Yeah.
Mwalimu, shukrani sana. Wewe una Instagram nini?
Mimi na Instagram ya.
Walimu wa kisasa.
Yeah.
Instagram yako unajitaja.
Instagram ni Gradius Ndietabula, lakini napenda sana mnitumie kwa njia ya St. Anne Maria Academy. Ukiandika tu at St. Anne Maria Academy, mimi huwa nina control ile page, kwa nitapata messages nini kila kitu, nitaweza kurespond kama kuna mtu ana jambo lolote lile.
Kwa bao yako umeweka nini, fimbo ama kitabu?
No, kuna jengo la shule, jengo la imeandikwa St. Anne Maria Academy.
Shukrani.
Asante sana.
Yeah.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.